Karibu Tuzo Online.
Inafunguliwa.
Ndio.
Mimi nataka tumgusie mtu mmoja tu, Elie Mpanzu. Mashabiki wana minong'ono wanasema kwamba Jean Charles Ahoua unapenda kumuita Cleberson, Master Pass.
Cleberson. Master Pass.
Wanasema kwamba namba zisiwahadae sana watu.
Ndio.
Sometime namba huwa zinaongopa.
Ndio.
Jean Charles Ahoua anakuja sasa Mpanzu. Unaiona nafasi ya Mpanzu kuweza kupenya kwenye kikosi cha Simba mbele ya Jean Charles Ahoua ambaye tayari ameshajiwekea ufalme wake?
Mpanzu ni mchezaji mzuri sana, tumemwona FC Vita kwenye mashindano ya Kafu na tumeona mpaka na mashindano ya ndani. Ana namba mzuri sana. Lakini Salu, wachezaji ufeli umeona kwenye kubadilisha mazingira, na wachezaji vile vile ufaulu kwenye kubadilisha mazingira. Tumuombee Mpanzu asipate injury na muda wake wa kucheza ufike. Tutapata majibu yaliokuwa kamili. Kwa sababu hata tarehe 15 Mpanzu ataruhusiwa kucheza ligi tu ya ndani, lakini sio mashindano ya Kafu. Sisi kiu yetu mashindano ya Kafu. Kiu yetu sisi kwa Mpanzu ni mashindano ya Kafu. Mashindano ya Kafu mpaka mwakani Januari, mwezi wa kwanza katika tarehe za mwanzo, Mpanzu ndo rasmi anaruhusiwa kucheza. Tarehe 15 ataruhusiwa kucheza ligi ya ndani. Sio kiu yetu sana kwa Mpanzu. Mashindano ya Kafu ndio kiu yetu kubwa sana kwa Mpanzu. Kwa hiyo brother, tusubiri, tumuombee dua Mpanzu. Muda ukifika mambo atakuwa vizuri tu.
Bwana Miraji, maliza na mashabiki ambao tayari wameshakata tiketi, lakini pia wengine wanajiandaa kukata tiketi kwenda kuzishabikia timu zao za Simba pamoja na Yanga kwenye mechi hizi za kimataifa.
Kikubwa tukate tiketi, kikubwa tukate tiketi. Tukate tiketi tukaujaze Benjamin Mkapa. Umeona, tukate tiketi wenye 3,000, umeona, wenye 30,000, wenye 5,000, wenye 100,000, wenye 150,000. Tukate tiketi mapema tukaujaze Benjamin Mkapa. Sisi ndo tupo nyumbani. Umeona, tupige watu 60,000. Tukipiga watu 60,000 watu watajua kabisa kama Simba kweli alikuwa yupo nyumbani. Sasa tunapoenda watu 20,000, watu 15,000, watu 30,000, haijalishi yani. Umeona kama sisi tupo nyumbani na inaumiza. Tupige watu 60,000 Salu. Alafu utaona pale kama Mwarabu atatoka. Kwenye mchezo wa mpira unapoambiwa hupo nyumbani, yani kichwa cha habari upo nyumbani ni mashabiki. Cha kwanza ni mashabiki. Unapokosa mashabiki, kuna kitu kikubwa sana kinaweza kukuondolea kuonekana wewe upo nyumbani. Sisi tunatakiwa tukaujaze ule uwanja. Mechi iliyoisha sisi hatukuujaza uwanja na Bravo. Tulikuwepo kama katika 40%. Lakini 20% kwa Benjamin Mkapa kama watu wanakosekana ni nyingi sana. Ushanaelewa? Kwa sasa hivi tunatakiwa mchezo wa pili tukapige full house watu 60,000 pale tukajae. Ushanaelewa? Mwenye kukata tiketi 3,000 akate mapema. Mambo kwenda kukata tiketi uwanjani inaleta usumbufu. Watu wanachelewa kuingia uwanjani. Kwa nini tuchelewe kuingia uwanjani? Mkole wetu sisi tunatakiwa tuingie mapema. Saa 7 tushajaza Benjamin Mkapa. Wenye 3,000 wakae sehemu yao, wenye 10,000 wakae sehemu yao, wenye 5,000 moja, wenye 20,000, wenye laki, wenye 200,000 wote wakae sehemu yao. Yaani wale Bravo wale Waarabu kipindi ambao wanaenda kukagua uwanja, si ndio? Wakute tayari sisi tushajaa. Kwa hiyo mimi nasisitiza sana huu mchezo wetu sisi ndio wachezaji wa 12. Tunapoambiwa tupo nyumbani, sio wachezaji wapo nyumbani, mashabiki ndio wapo nyumbani. Wachezaji wanacheza kokote. Sisi hatuna uwezo wa kusafiri kwenda Algeria. Unaona, bado vilabu vyetu havijawa na power wa kuondoka labda mashabiki 300, 400, umeona, zaidi ya manchi hapa hapa Kongo, umeona, labda Malawi ndo tuna uwezo. Lakini unavyosikia Algeria lazima tupate msaada kutoka serikalini. Lakini Salu, tunapokuwa Benjamin Mkapa tuoneshe kama jamani, sisi kama tunapata chance ya kwenda Algeria, kama tuna uwezo kuwa Benjamin Mkapa kila mechi tunajaza, tuna uwezo kwenda tatu watu 20,000. Kwa hiyo mimi nasisitiza tukajae Benjamin Mkapa. Mimi tiketi yangu tayari Salu, mapema sana.
Mapema sana.
Mimi nishakata tiketi yangu na nipo VIPB.
Na kampani yako pia na kampani yako tayari ina tiketi. Na kampani yako ambao wale ambao tuongozana nao kwa ajili ya kwenda kuhanikiza tayari wana tiketi.
Kampani yangu kuna baadhi wengine bado. Lakini Wakulungwa station hapa tayari kuna mwamba mmoja brother Miambo yupo zake Gelman kafanya unyama kwa wana station.
Umeona, kanunua tiketi nyingi sana, ingawa watu wengi wengine bado hawajapata kwa sababu stesheni tupo kama kijiji cha Mbaki. Umeona eh? Zaidi ya watu wa 200 na kila siku watu wanazidi kuja. Kwa hiyo waliofanikiwa kupata alhamdulillah wamepata. Hakuna kidogo kwenye kutoa. Chochote unachokitoa ni kikubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana brother kwa kitu alichokifanya ni kikubwa, na kama kuna mtu yote ambaye anaweza kujitolea, umeona, ajitolee, umeona, kwa mashabiki wenzake wa Simba. Sisi hatupendi Free Mandela, lakini tunapenda kupeana upendo kwa sisi mashabiki wa Simba. Mwenye nacho anatoa kidogo, watu wanaenda. Kuna wengine wanataka kwenda uwanjani lakini mambo hayajaa vizuri. Sasa wale kidogo mambo walikuwa vizuri, wafanye wepesi kwa wengine, mambo yawe alhamdulillah. Kuna mambo mawili. Timu inaweza kama ina morali na timu inaweza ikakosa morali. Timu inaweza kama ina morali, wachezaji wakitambua kocha mpya na wakiingia kwenye mifumo kwa haraka sana ya ule kocha mpya, timu itakuwa kwenye morali na itaungana, umeona, kwenye matokeo ambayo waliokuwa nayo. Lakini timu inaweza ikakosa morali Salu kama hawajaingia kwenye mfumo. Umeona, ukiangalia timu ya Yanga unaona kabisa bado hajaingia kwenye mifumo ya Lamso. Bado.
Ramovic
Ramovic mimi napenda kumuita Lamso. Bado hajaingia kwenye mifumo ya Lamso. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wajitoe, umeona, wapambane, waingie haraka kwenye mifumo ili mradi Yanga endelee kupata matokeo yaliokuwa mazuri. Haya mashindano ni makubwa sana na yanaumiza sana unapotoka mapema alafu msimu ulioisha kama ulifanya vizuri.
inakuhukumu
Inakuhukumu. Ulicheza robo finali, ulitolewa kwa ukakasi, ulitakiwa msimu uwe na muendelezo mzuri. Wachezaji wako wengi wamebaki wa msimu ulioisha na ukaongeza na wachezaji wengine ambao walikuwa na kiwango bora. Mtu kama Chama, Prince Dube, ushanelewa, ni wachezaji ambao mimi nilijua naenda kuiboost sana Yanga. Sasa unapotoka mapema unaonekana kabisa kama ulifeli kwenye usajili na ulifeli kwenye kufukuza makocha na ulifeli kwenye kuingiza makocha. Manake kufukuza makocha uliamini huyo anayekuja atakupa kitu, huyu aliyokuja hajakupa kitu. Kwenye usajili vile vile hujapata kitu, ingawa ulisajili vizuri. Kwa hiyo inaumiza sana. Kila sehemu unakuwa umefeli. Naona zile hamasa kwa sababu nina washikaji wapo Kongo, wa FC Vita wanangu, umeona kuna Watanzania wenzangu kule, umeona wananiambia maandalizi ya Mazembe. Na wananiambia hela waliokiwa Mazembe. Mazembe mpaka sasa hivi wachezaji wao wamewekewa bilioni 1 kwenye michezo hii miwili.
bonus
Kongo akishinda milioni 300, Benjamin Mkapa akishinda milioni 700.
B moja hii
B moja, maanake wanahitaji pointi 6. Yanga anahitaji vile vile pointi 6. Ni mchezo mgumu, ila mchezo mgumu sana kwenye upande wa Yanga. Na Yanga wasiingie kwa kukopi, maanake matokeo ya shirikisho wakaenda nayo Kongo.
ya misimu iliyopita
Ingawa Mazembe ile ile, uwanja wanaocheza ule ule. Naona zile hamasa kwa sababu nina washikaji wapo Kongo, wa FC Vita wanangu, umeona kuna Watanzania wenzangu kule, umeona wananiambia maandalizi ya Mazembe. Na wananiambia hela waliokiwa Mazembe. Mazembe mpaka sasa hivi wachezaji wao wamewekewa bilioni 1 kwenye michezo hii miwili.
bonus
Kongo akishinda milioni 300, Benjamin Mkapa akishinda milioni 700.
B moja hii
B moja, maanake wanahitaji pointi 6. Yanga anahitaji vile vile pointi 6. Ni mchezo mgumu, ila mchezo mgumu sana kwenye upande wa Yanga. Na Yanga wasiingie kwa kukopi, maanake matokeo ya shirikisho wakaenda nayo Kongo.
ya misimu iliyopita.
Ingawa Mazembe ile ile, uwanja wanaocheza ule ule.